Urafiki wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere dhidi ya Kenneth Kaunda wa Zambia uliweza kuimarisha vizuri kabisa uhusiano wao wa kidiplomasia na hata urafiki katika nchi, hasa zile nchi zilizokuwa kusini mwa Afrika, hasa katika ukombozi wa mataifa dhidi ya ukoloni zaidi. Hali hii iliweza kusababisha hata wale watu wa Zambia na wengine wakaa Tanzania na Tanzania wako Zambia kutokana na urafiki mzuri uliokuwa umejengwa. Lakini katika mchezo wa mpira hakunaga urafiki. Ni yupi sahihi ataweza kwenda kushinda siku ya leo, ambapo Zambia watakipiga dhidi ya Taifa Stars. Tukaja hapa katika maeneo ya Sabasaba jijini Dodoma kwa ajili ya kupata maoni mawili matatu ya vijana hapa, kama unavyoweza kuwaona wao wakiendelea na shughuli zao hasa za kubahatisha michezo zaidi. Wao wanatupia karata kwa nani na kwa sababu gani, waweze kutolea maelezo. Pembezoni hapa kuna blaza. Habari kaka?
Salama kabisa.
Jina?
Naitwa Jenerali Gatuso Mashaka Mresa.
Naam, leo mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Zambia wanakutana pale Morocco. Karata yako unaitupia wapi na kwa sababu zipi?
Karata yangu ya kwanza kabisa naitupia kwa timu ya Taifa Stars ambayo inaniwakilisha mimi kama mimi Mtanzania. Na mpaka sasa hivi hapa tuna beti, yani tunaitakia kila laheri timu ya Taifa Stars.
Kuhusiana na uzuri wa kocha wa Ndayiragije ambao wewe umeweza kushuhudia takriban miaka miwili iliyoweza kupita, inakushawishi na kuweza kukupa juhudi kubwa sana ya kuweza kuifahamu kwamba Tanzania ina uwezo mkubwa wa kushinda?
Kwa kweli kocha yuko vizuri sana na tunaomba tu aendelee kuifundisha Taifa Stars, japokuwa sio siku nyingi sana ni ila akazoeana na wachezaji vizuri, na tunamuomba ni aendelee kuwa hivyo hivyo, na sisi tuko pamoja nyuma yake tunampiga company.
Nini ambacho kinaweza kuubadilisha mchezo kama wataweza kucheza kwa aina tofauti ambayo wewe unaweza kuidhania?
Mimi naona bora wacheze tu kama wanacheza kweli, kama yani wacheze kitimu, wasiangalie huyu ni mchezaji katoka Simba sijui wapi, yani wacheze kama timu ya taifa vile, inatuwakilisha sisi. Hatuna usimba wala uyanga, umeona eh?
Unadhani hii ndio tatizo ambalo wakati mwingine timu ya taifa hudidimia kwa ajili ya Usimba na Yanga?
Ndio kabisa. Ni maana mimi kama hapa niko Yanga, kama sioni wachezaji wangu wanapangwa ni Taifa Stars, sishangilii mimi. Bora niwashangilie hata Zambia tu kuliko nishangilie Stars. Inaniuma. Mimi naomba ni katika wachezaji, ikiwa taifa kama taifa, tuwe taifa moja, tuache uyanga na usimba wala uazamu.
Lakini tuzungumzie kuhusiana na kikosi kilichoweza kuchaguliwa hivi sasa, unadhani kinafaa?
Kikosi kwa kweli kinafaa, na wale ambao wamechaguliwa wanajuana. Kwa hiyo tuna timu nzuri, tunashukuru Mungu.
Naam, huyo ni Gatuso, lakini pembeni hapa pia kuna Blaza. Kaka, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama. Karata yako unaitupia wapi leo?
Mechi ya leo nadhani ni sare. Ya, mimi naipa sare.
Kwa nini unasema sare?
Hizi mechi za Afrika tunajuana sana, alafu tunacheza mipira ambayo inafanana. Kwa kutakuwa na ile kukamiana sana, kutopeana nafasi kucheza. Kwa na mimi nahisi itakuwa sare.
Sare kuna suluhu na pia sare ya 1-1 au 2-2, lakini
Mimi nadhani bila bila, 0-0.
0-0. Wachezaji wameonekana kwamba wazuri. Pia tukiangalia hata wale wa JKT Tanzania pia wamechukuliwa, ukimwangalia Damu Adamu pia yupo, na pia kuna wachezaji ambao wamechukuliwa mpaka IHF wale under 23 wameweza kuchukuliwa. Wewe unadhani kwamba ule Usimba na Uyanga haupo unaonekana? Je, kwa hivi itaweza kuweza kutoboa au kuweza kutoa hata hiyo sare au kuweza kutolewa katika mchezo?
Unajua ni Watanzania wachache sana ambao bado wamewekeza kwenye Usimba na Uyanga. Na ukimwangalia kocha wetu sasa hivi ameachana na hiyo siasa ya Usimba na Uyanga. Ameamua kuua kwa mtindo huo kwamba anachukua wachezaji kulingana na uwezo wa mchezaji. Ukiangalia kuna wachezaji ambao wameacha Simba ni wazuri tu, lakini kwa sababu ya kutaka kuleta mchanganyiko ameamua kufanya hivyo. Kwa Usimba na Uyanga haupo. Na kuhusiana na mechi ya leo ni mechi ngumu. Zambia tunajuana nao na jirani zetu, na kikosi chetu kina damu changa sana kiasi kwamba kukipa 100% kushinda sidhani.
Maoni umepata kuyasikia ya hawa wawili ambao wao wameweza kuzungumza ya kwao tu kwamba kuelekea katika mchezo huo. Sisi hatuna la ziada, lakini tutaendelea kupeperushia zaidi hasa ifikapo saa 1 na kukupa update mbalimbali. Kikubwa usisahau kusubscribe J19 TV. Paul D. Clark Samson.